Naibu Rais William Ruto ameahidi kuwa endapo atachaguliwa kuongoza taifa hili, atazindua mpango mwafaka wa kimatibabu utakaohakikisha kwamba kila Mkenya anasajiliwa katika hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Akiongea alipozuru maeneo ya kaunti za Nairobi na Kiambu, naibu rais alisema utawala wake utahakikisha usawa katika michango kwa hazina hiyo ya NHIF na itawalipia wasiobahatika katika jamii michango yao kwa hazina hiyo.
Kwa siku ya pili sasa, naibu rais William Ruto anazuru maeneo ya kaunti ya Nairobi huku akielekeza kampeni zake za hasla katika maeneo ya Roysambu, Kahawa West, Zimmerman, Mwiki na Ruai.
Bottom, bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up.
Ruto aliahidi atahakikisha kuwa kila Mkenya atapokea huduma bora za afya.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na hiyo bima ya NHIF kila mmoja wetu atalipa kulingana na mapato yake, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Nione kazi ipatie hasla.
Akizungumza huko Githurai 44 alipokuwa akipigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up, Ruto alisema utawala wake utatenga shilingi bilioni 50 zitakazotumika kwa biashara ndogo ndogo.
Kuokoa hawa wafanyabiashara wa chini ili waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao. Tutaweka bilioni 50 pesa ya serikali katika hazina ya micro, small and medium enterprise, na hiyo pesa tutailete mpaka kwa wodi yako. Wewe mama mboga hapa ujue utakutana na pesa ya biashara yako kwa wodi yako. Wewe mtu ya bodaboda utakutana na pesa ya kuinua biashara yako kwa wodi yako.
Ruto analenga kukipigia debe chama cha UDA huku Nairobi kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170? Kazi ya bwana Kitendawili iko wapi?
Aidha, Ruto anadai kuwa kuna njama ya kuwashinikiza wananchi kuwaunga mkono viongozi fulani, huku akisisitiza kuwa Wakenya ndio watakaochagua viongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Ben Chumba, Darubini.